Listen to me. Ikiwa mtu anafanya uchawi na anapigana na wewe, na wewe unasema unamjua Mungu na hauna madhabahu yenye nguvu, wewe nenda ununue jeneza lako, weka kando, sababu ile madhabahu ndio italeta mauti. Lakini ukiwa na madhabahu ya maana na ukaletewa ripoti mbaya kwa ndoto mbaya, amuka, pika sima asubuhi, kula, utaishi. Hata usinywe breakfast, kula sima na papa, utaishi. Amen. Amen. Narudia, ikiwa uko na wasichana wako ni warembo kama mke wangu, na ukaambiwa na wachawi watakuroga na hauna nguvu, ujue utarogwa na ukimbie. Lakini ukiwa na wasichana wako na ni sura mbaya kama Ezekiel, na wachawi waseme kile wanachosema, na uko na madhabahu ya maana, amuka asubuhi, pika sima kwa wataolewa na wataoa. Siku moja wafalme Wafilisti walichukua sanduku la agano wakapeleka kwao. Oi, oi, oi. Mimi nakuombea leo hii kwanza upate hii nyota, alafu shetani akuchokoze ajifunze kitu. Siku moja nitaongea, nitawaongelesha. Leo ninafanya introduction. Amen. Leo ninahubiri mpaka namaliza, nacheka mwenyewe, alafu na rewind. Zingine ni za kusema, zingine ni za kumezea, according to sheria niliyopewa.
Hii ni mbaya unaye.
Mtu wa Mungu, ikiwa unajua madhabahu, hata ukibebwa na watu wa kukunyonga, nenda. Kuna uwezekano hiyo kamba ikateleza na ikashika mtu mwingine ikanyonga ukiwa uko pale. Shout hallelujah! Biblia inaniambia na sanduku la agano lilipowekwa Filisti kwa nyumba ama tempo ya Dagon Ekron, kuliinuka pigo, majipu, magonjwa, utasa na vifo. Wewe ndani yako kuna Roho Mtakatifu. Ikiwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, na maandiko yanasema wewe ni hekalu ya Mungu, si ndio? Wewe ni hekalu ya nani? Adamu, hekalu ya nani? Yeyote ambaye amekuchukua amekupeleka mahali, amechukua hekalu ya Mungu amepeleka mahali, ajue pia amebeba Mungu amepeleka mahali. Tuliwahi. Tuliwahi. First of all, the Bible says you are created in the image of who? And by the blood of Jesus, we have been made children of who? Purchased by the most